Ni baadhi ya watumishi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO wakitekeleza jukumu la kuwaunganishia umeme wananchi katika makazi yao, utaratibu ambao ni rasmi na halali uliozoeleka kwa wananchi kujipatia nishati hiyo. Wakati ukistajabu ufanisi wa shirika hilo katika kuwafikishia huduma wananchi, usisahau dunia rangi rangile na mwanadamu madhali anapumua kamwe haachi kukushangaza.
Tulipofikia wakati wa kuingiza umeme, kuna kijana mmoja akapita akasema kwamba toa hela mzee, tufanyaje tuyaunganishe haya mambo.
Huyu ni Emanuel Shagida, msimamizi wa nyumba ambaye amejipata katika mkono wa sheria kwa tuhuma za kujiunganishia umeme bila kufuata utaratibu wa kisheria baada ya shirika la umeme Tanzania TANESCO kumbaini kufuatia operesheni inayofanyika kwa ushirikiano na jeshi la polisi.
Mimi nilipewa nyumba hii na ndugu Michael Mgalu kujenga hii nyumba na kuipaua, nikawa nimemaliza kufanya hii kazi. Tulipofikia wakati wa kuingiza umeme, kuna kijana mmoja akapita akasema kwamba anaitwa Emma, kwamba hii kazi mbona hizi kazi za kuingiza umeme ni kweli zetu za TANESCO. Sawa. Hapa unafanyaje sasa ili tupate umeme kutoka huko kwenu? Mimi hamna shida. Sawa, tukiwepo na mwenye nyumba, kwa sababu mimi ni msimamizi tu. Akasema sasa hemu fanye nani quotation hili fanyaje? Niwashe umeme. Unaona? Wakaja na wenzake. Unaona? Tukasema sasa likitokea naweza katokea tatizo lolote tupenda nini? Na namba. Walikuja hapa usiku. Isipokuwa sifahamu tarehe. Wakafunga umeme ukawaka. Tatizo sasa imekuja kujitokeza kwamba mbona mfumo wa kuingiza umeme hakuna? Inakuwaje? Wakasema bado hatujafika nani, hatujaunganisha TANESCO mambo yanayohusika. Sasa tufanyaje? Toa hela mzee, tufanyaje? Tuyaunganisha haya mambo. Mambo gani na wakati nimeshatoa hela? Nimemaliza. Unaona? Ikawa kimya kimya. Juzi hapa alikuja kufuatia hili swala. Mwingine akawa kijijini, mwingine yupo, tukimpigia simu yupo. Sasa hatimaye imekuwa kimya. Ndio leo mimi wanipigia simu TANESCO, nani msimamizi wa hapa na mwenye nyumba nani. Nimeeleza hali halisi kwamba hii nyumba ni ya bwana Michael Mgalu.
Ulipojaribu kuwapigia wale ambao walikuunganishia umeme umewapata?
Kwa sasa hivi sijawapigia simu na dakika hii yawezekana sasa labda niwatafute. Kwa sababu kazi zilizopo hapa tulikuwa tu wanaandika taarifa maalum.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Singida kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi limeapa kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wanaojihusisha na wizi wa umeme katika maeneo mbalimbali mkoani Singida.
Tunaendelea na kufanya zoezi la ukaguzi wa wateja wetu. Tulipofika maeneo ya Minga Mwenge, tumebaini mteja mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Kigalu Malko akiwa anatumia umeme ambao amejiunganishia kutoka kwenye line na kuingiza ndani ya nyumba yake bila kuzingatia taratibu. Ni kwamba kwa hali hiyo anatumia umeme bila malipo yoyote, na kazi hii imefanyika na watu wasiotambulika kwa maana ya vishoka, na hivyo kufanya shirika liendelee kupata hasara kwa maana mteja anatumia umeme bila kufanya malipo yoyote. Kwa hiyo tunatoa tahadhari na rai kwa watumiaji wote, wale wanaohitaji umeme wafike ofisi za TANESCO waweze kupata maelekezo sahihi ili waweze kupata huduma hiyo. Njia za kutumia vishoka si njia sahihi, kwani mara unapopatikana tatizo kama hilo, moja kwa moja unakuwa umetenda kosa na hatua kali zinachukuliwa dhidi ya atakayehusika.
TANESCO Tanzania nzima ni operation ambayo imeanza toka mwanzoni mwa mwezi wa 8 ambao umeisha juzi, Lakini kwa sisi mkoa wetu wa Singida kwa sasa hivi tuna ni mteja wetu watatu ambao tumemkamata, na wateja wote wawili wa awali tushawapeleka polisi, na sasa hivi tuko kwenye taratibu za kimahakama kwa ajili ya kwenda kushughulikiwa na mahakama na vyombo vya sheria vya nchi yetu. Tutazunguka wilaya zote za mkoa wa Singida, kila sehemu, kila mtaa, kila transformer kwa ajili ya kupata wezi hao. Kwa sasa hivi tuko na wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kufanya taratibu za kisheria kwenda polisi na taratibu zingine zifuate kipolisi na kimahakama kwa ajili ya kumchukulia taratibu mteja wetu huyu.
Irunde Reports, tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.